People power! Our power. People power! Our power. Nakuru power! Our power. Power! Power! Power!
Oi! Bunge tibim! Kwa majina naitwa Obonyo kwa Chairman County ya Nakuru, Bunge la Wananchi. Sina maneno mingi leo, tuko na huzuni, huzuni, huzuni sisi kama watu wa Nakuru. Kwa hivyo ninakaribisha wenzangu wageni wote ambao tuko nao ambayo wataongea katika mada ambayo tuko naye ya shida. Tuko na kifo Molo, tuko na kifo ingine huko Manyani. Kwa hivyo leo ni kukaribisha wageni wetu wakuje watuambie vile tunaweza kufanya.
Najua sisi sote tunaomboleza na diposa tumeungana viongozi kutoka constituency zetu mbalimbali ili tufike katika Bunge la Mwananchi hapa Nakuru Town West ambayo ni bunge letu la county, ili tuweze kuomboleza kifo cha mmoja hodari ambaye ni Richard ambaye aliweza kuuliwa pale Molo. Majina ni Assumpta Wangui wa Muiruri, mama peke yake ambaye husimama katika Nakuru County kutetea wananchi. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Basi sitaongea mambo mengi siku ya leo kwa sababu niko na uchungu na kero moyoni mwangu, na niseme enough is enough is enough. Tumechoka. Sisi tumechoka na kuzika vijana wetu. Katika maandamano baada ya uchaguzi tulizika vijana wanne kutoka Nakuru Town West. Katika maandamano ya Gen Z tumezika vijana watatu, mmoja Nakuru Town East, mwingine Nakuru Town West na mwingine Visoi Ward. Wote tuliwazika. Hivi sasa imekuja ya Richard. Pamoja na hiyo tuko na nyingine hapa huku Kivumbini hapa Lake Nakuru. We are saying enough is enough. Mimi kama mama ninasema enough is enough, let this government know that. Na tunasema tu jambo moja. Tungelipenda, mimi kama mama ningependa kujua maiti ama the body of Richard inafanya nini Kericho? Yes. Kwa nini imetolewa katika Nakuru County, the area of jurisdiction? Nataka area chief wa Elburgon awajibike kwa sababu sisi tunajua katiba. Tunataka DCC wa area hiyo pia awajibike. Tunataka OCS wa Elburgon watuambie wanatumia katiba ya nani kutoa mufu wetu kutoka kaunti yetu kupeleka Kericho County ili waweze kutamper na evidence. Tunataka hiyo yote tujibiwe. And we are demanding the body to be brought back to Nakuru County. The family doesn't have money kuenda kutembea, kusafiri hadi Kericho kwenda kuangalia mtoto yao vile ameweza kuwekwa katika Kericho. We are not even sure the body is not decomposed, kwa sababu we cannot even agree with the police that wamewekeza hiyo mwili vizuri, kwa sababu wanataka kutamper na postmortem. Nikimaliza, kwa sababu sitaongea mengi, hatutakoma kuongea. Anarudia kusema kama mama, vijana wetu hawatauliwa kiholela. Na hii tunasema mumezoea kwingineko huko, lakini Nakuru County Richard ni wa mwisho. Otherwise mtajua sisi Nakuru County, sisi ndio tuna determine politics za this nation and we are already tired. Napenda kusema kwa wanabunge muendelee kujikakamua.
Hamjambo Bunge la Mwananchi. Mimi si jambo kwa sababu wale maafisa wote wa serikali huwa tunaona wanaapa na katiba. Na katika katiba yetu kipengele cha 26 kinasema kwamba kila mtu ana haki ya kuwa hai. Ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza kukuchukua. Na haki ya kuwa hai ndio haki kubwa sana, kwa.
Kwa sababu hiyo ni inakuruhusu kuwa na haki hizi zingine zote. Kwa hivyo wakati mtu uhai wake unatolewa kiholela, ni jambo la huzuni, ni jambo mbaya. Jambo lingine ambalo huwa tunasema ni ya kwamba huwa tunapatia serikali haki ya kuwa wana uwezo kwa kupitia kwa kura zetu kutulindia mali na uhai. Kwa hivyo serikali isiyoweza kulinda hali na mali na uhai wa wananchi wao inatakana kuwa ilienda jana. Na hiyo ndio tunasema kwamba kifo cha Otieno, kifo cha watu ambao wanapigwa hapa Lake Nakuru ni mambo ambayo inatakana kukashifiwa na lugha ambayo ni ya juu sana, kwa sababu haki kubwa ni haki ya kuwa hai. Kipengele kingine cha katiba ambao ni vizuri kusema ni kipengele 29 ambao kinasema kila mtu ana haki ya kulindwa na serikali. Kila mtu ana haki ya kulindwa na serikali. Kwa hiyo serikali isiyolinda wananchi wake, serikali ambayo inaona watu wanachukuliwa uhai wao na mali yao kuharibiwa, ni serikali iliyofeli, ni serikali ambayo inatakana kuwa ilienda jana. Tungeomba ya kwamba every stone to be turned, ndio ili ya kwamba tujue ni nani hao, na kusikue hata kama ni mkubwa namna gani ambaye ataruhusiwa mtu anakufa tu kiholela na mambo inapotea. Na mtu kama Otieno ni mtu wa maana, sababu ni mtu ambaye alikuwa akipigania haki za watu kutoka Molo, na watu ambao hupigania haki za wengine ni wachache. Kwa hivyo ni watu wa kulindwa. Kwa hivyo tunatoa ilani kwa serikali ya kwamba isiwe tu mambo iende hivi hivi ipotelee. Tutazidi kufuata haki ya Otieno hadi haki itakaposimama. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwanza nataka kusema pole sana kwa jamii ya mpendwa ambaye ameenda zake Bwana Raymond Otieno, na ni la kusikitisha sana kwamba sauti ya raia inazimwa, lakini kwa hapa kuhakikishia kwamba hiyo sauti ya Otieno iko maotieno mingi sana hapa, hata ukizima bado tutaongea. Ya pili, which is very important to the government, I appeal to the Inspector General of Police, Bwana Douglas Kanja, to start packing, going home, because he doesn't know what he's doing or what he's supposed to be doing for Kenyans. He swore allegiance to protect lives, but now it seems that things are going haywire. He cannot keep his promise. So I'm appealing to Mr. Kanja, from abduction to murder, to address this matter, or if he cannot, he quit from the office, because we cannot have people coming from nowhere, kidnapping our children, our sons disappear, and it is very wrong if we have a system that's supposed to be working for us. So whoever is behind the murder of Otieno, until now, none of them has been apprehended. And we are watching. And let me prepare the system, the regime that is now running the system. And I'm sorry to tell you this. We are prepared as the Gen Z family to send you packing home. We are ready with our weapons, which are our voters' card. Whether you delay the IEBC or not, or delay our issuing of ID cards, you must know that we are ready for you and to send you packing home. Whether you like it or not, the system is not working. Since we went to the street over the finance bill, we have been having restless nights. We are running up and down. If a Subaru passes around you, you think they are coming for you. We are telling Mr. Kanja to stop abduction and to stop these threats. The leadership has failed. And if you have failed, don't come to Bunge la Mwananchi. We are simply telling you, you start packing and go home. None of the member of parliament, apart from Babu Owino, has addressed the issue of Raymond Otieno until now. So to me, I'm saying very well, Otieno akienda kwa mchanga, tukue na haki ya Otieno. Wenye wamefanya hayo, kama hawafanyi vile tunataka kama raia, watuambie tuko tayari. Usijaribu tena, kwa sababu tunajua kwenye mali tunaelekea. Mungu awabariki Kenya. Wenye bunge, msiogope kuongea. It is our right to speak because it's enshrined in the Constitution. Freedom of expression. Number one, Article 1 of the Constitution, the sovereignty of this Constitution belongs to the people of Kenya. And we are the people. Whether you like it or not, We will come for you and we are coming. We are not afraid. We are not relenting. God bless you so much.
Kwa majina naitwa Omosh Poa, kiongozi wa kisiasa katika eneo hii ya Nakuru County na patron wa Bunge la Wananchi Nakuru County na tena National Coordinator Bunge la Wananchi Kenya Caucus. Siku hii ya leo sina nafasi ya kukuwa na raha kwa sababu kenye nimefanya leo tukutane mahali hapa ni kitu cha uchungu sana. Kama inaweza kuwa mmoja yetu anauliwa kama paka na anafichwa kama sijui kunguni na viongozi wa Kenya hii. Mimi nataka niulize swali moja. Katiba yenye tuko nayo Kenya hii inafanya kazi kwa wengine na kuna wenye katiba ifanyi kazi kwao. Raymond Otieno ameuliwa na watu wenye wamejulikana, na mpaka saa hizi hao watu they are walking scot free, hawajashikwa. Kwa nini hawajashikwa na imejulikana vizuri hao watu ndio wenye wameua Raymond Otieno? I wonder how some leaders are working idiotically. In fact, this is a stupid act. Mimi sina raha. Wao wenye wafanya hiyo kazi, wafanya kazi ya ujinga na kazi ya kishetani na kazi ya ufala. Ufala si ufala. Ufala si ufala. Kama umeshindwa na kazi, ati hutaki uambiwe vile inafaa ufanye kazi. Ukiambiwa vile inafaa ufanye kazi, unauana. Stupid you. Mimi kama kiongozi wa kisiasa Nakuru hii, nasema hivi, sisi timu ya Bunge la Wananchi Nakuru County, hii ya Otieno vile imesemwa na Mama County haitaenda hivi. Tuta make sure hawa mashetani wenye walitumika kuua mmoja wetu Mr. Otieno, kama hawatashikwa, sisi kama Bunge la Wananchi kupitia ancestors wa Ramogi, we will command ancestors wa Ramogi na Otieno anazikwa, kitu inafanyikana. Bunge power. Bunge power. Ya pili, hii mambo na serikali kushinda kila kuchao kukidnap vijana. Serikali kama mmeshindwa na kazi, afadhali mtoke uongozini, mwacha wenye wanaweza fanya kazi wafanye. Watoke wasitoke? Watoke wasitoke? Wameshindwa hawajashindwa? Kama mmeshindwa na kazi, tokeni kwa uongozi, mwache wale viongozi wenye wanaweza fanya kazi wafanye kazi, wapeleke hii nchi mbele. Sisi kama Bunge la Wananchi finally tunasema hivi, kwa hii kifo yenye mmefanya mkaua mmoja wetu Raymond Otieno, tokea leo hii mpaka hiyo siku yenye mtafanya ujinga zenu mumalize, hatutanyamaza, na haki mpaka itendeke kwa hiyo familia, haki mpaka itendeke kwa wale mambo yenye ameachwa na watoto wawili, haki mpaka itendeke kwa Bunge la Wananchi fraternity. From today onwards, nilisikia jana ati yani mastori zenye they does not add up. Unatoaje mwili mahali mwili iliuliwa, uchukue mwili uende ufiche mahali fulani kama sio kuficha identity? Tunasema hivi, hatujafurahia na tuko na uchungu, na sisi kama Bunge la Wananchi na Nakuru County tuko na hiyo familia mpaka siku yenye watamaliza shughuli zao.
Today I am delighted to be here in Nakuru, and the purpose of my being here is to stand in solidarity with the leadership of the Kenya Bunge la Wananchi Caucus and the membership of the Nakuru Bunge la Wananchi following the gruesome murder of one of our own and a colleague in the Bunge la Wananchi and in the fight for struggle, our brother Mr. Richard Otieno. Today I want to congratulate all of the Bunge leadership. I want to congratulate Mama County, Mama Asunta, and the president of the Nakuru Bunge la Wananchi and the national coordinator, Mr. Omosh Poa, and every other resident of Nakuru County for us convening here to talk about this very important matter. We are saddened about this death, and we have decided to come together so that our voices must be heard, so that we speak very categorically about this matter. We want to put it in black and white that the Bunge la Wananchi are not happy. And as you all know, Bunge la Wananchi stands to be the opposition in this country today, because we no longer have an opposition that criticizes the government of today. Therefore, Bunge la Wananchi is the only opposition that is recognized as we speak today, because it is us that speaks the truth. It is us that criticizes the government whenever it gets wrong. It is us that puts our highlights on the issues whenever things doesn't go right. We know that the Bunge la Wananchi have been speaking On the matters that have not been on the right way in terms of the good governance. We want to say that Mr. Richard Otieno has been very vocal, and as the president of Molo, we have known him for not hiding. We have known him for not being somebody who is compromised. We have known him for not being a sycophant. Is somebody who has been speaking things as they are. And that is why we want to stand with the family. In particular, because Raymond comes from Nyanza, that is Migori. I also want to extend these messages of heartfelt and condolence to the family from Migori, and even from the family, and even the family in Elburgon. We want to tell them poleni sana for what has taken shape. We want to tell them that we'll stand with you up to the last minute that you'll be taking or laying his body to rest. I want to thank members who have just spoken over this matter. They have put some notices to the government, and it is upon the government now to take actions on whatever has been put forward. As the president, what I want to add, I want to say this. We have watched very closely, and we have been following up the matters in the country, the matters touching on abductions. This is a matter that must now be put to rest. We want to tell the government that the role of the government is to see to it that the lives and properties of the people are well taken care of. That is the role of the government. The police, we give the police resources so that they do everything within their powers to protect the lives and the lives of the people and properties of our people. It is very unfortunate that Richard had to die the way he's died. It is very unfortunate that Richard had to pass through all that he has passed through in his life, though we have a very serious government in place. We are telling this government that we want to condemn it in the strongest terms possible, and we are telling this government that enough is enough. It is time that the people comes out and speak their voices. And if you fail to do that, then all of us will die. Because if we fear, then the next thing, it will be you who will not be there. So we need not to fear while we are exercising our duties as enshrined in the Kenyan Constitution, because we have our rights. The first right is to express your view, the way we are expressing our view today. The second right is to associate, the way we are associating with others today. The third right is to gather, the way today we have gathered here to speak and stand in solidarity with one of our own who has gone to visit God. It is quite unfortunate about that. Lastly, we want to put this in form of a condition. The first condition, we want to tell Mr. William Samoei Ruto that the only thing is to constitute a tribunal. The only thing is to constitute a committee that will look into it, this matters touching on tribunal, because we want to know this matters touching on abductions, because we want to know who are abducting our brothers. We want to know who are abducting our sisters. We want to be told why are they being abducted? Because the law is clear that the moment you have done any offense, the right thing is for you to be arrested and arraigned before a court of law. We want these people to tell us why people are being abducted every now and then. And on the side of Richard, we want the government and mostly the OCS Molo. We want the OCS for Molo to resign as quick as possible or to be removed from that place, because it cannot be there and these things are happening and he's not telling us anything or giving us any tangible reason or information about this. Because before Richard died, we are getting information even from the media that there were people that were following Richard. There were several threats on him. There are screenshots, meaning Richard was arguing or fighting other forces, dark forces somewhere. We want the police to tell us who are these dark forces that were following Richard. We want the police to tell us who are the people that visited Richard's home before Richard died. These are very fundamental questions that we must get as a public. We want also to be told where and why and who decided to collect the body of Richard and took it away from Nakuru. Because we have a facility in the name of hospital here in Nakuru, which is functioning. We have the police in place. Does the police wants to tell us that they don't have the capacity To protect any other thing that may arise out of the death of Richard. And that is why they've decided to take the body out of Nakuru County. We are in agreement that we know what the police wanted to do, or the murderers of the people who murdered Richard. Their main aim was to tamper with the evidence. That is why they decided to take the body away from Nakuru to Kericho. And as the people of this republic, no matter where we come from, whether we come from Kisumu, we come from Nairobi, or Nakuru, or Eldoret, or whichever part of this country, we want to demand for justice to the family of Richard, the late Richard. Because justice delayed is justice denied. Therefore, the family of Richard must get justice. And the only justice is to get right answers. Why Richard had to die? Because he was fighting for this country. Why Richard had to die? Because he was just defending the constitution. Why Richard had to die? Just because he was speaking the truth. These are very fundamental questions that we must get from the police, from the chief, from the DCC, from the OCS, and the county commander, and every other person, and even the side of the DCI. They have to give us the full information. And this we are demanding within a span of less than 1 week. We must get these answers. Agreed or not agreed? Agreed. How many people are saying yes? How many people are saying yes? Those are very fundamental answers that we must get from that. Lastly, we are going to visit the family. We will visit the family of the late Richard as a sign of standing in solidarity with the family. We will be taking the family of Richard, we will be taking Richard home, and we will stand there during the burial. We will be walking this journey through with the family of Richard and to see to it that our colleague is given a befitting send-off.
Kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Mwanzo kabisa nianze kwa kuwashukuru wageni wetu ambao wametembelea bunge letu la Mwananchi Nakuru County ili kuweza kusimama na sisi in solidarity with the family ambayo imepoteza mpendwa wao. So, to be brief and precise, we are all aware that one of our Bunge la Mwananchi fraternity, Mr. Richard Raymond Otieno, was murdered in cold blood, that is in Molo constituency. And we have come here to condemn and ask the government for accountability and tell us how it has been guarding Kenyans so that we don't see such like circumstances, such like things in a near future. So reports reaching our desk indicate that the gentleman who is the deceased, Mr. Richmond Otieno, had earlier on been assaulted by two gentlemen who are believed to be affiliated to the area legislature, Mr. KK, and that the gentleman reported the case to the nearby police station, and the two were apprehended by the police forces. One goes by the name Mavado, another one goes by the name Ndech or Ndek. So, after 2 days, these two gentlemen who assaulted the deceased were released without any further communication, citing orders from above. To us in Nakuru, we believe that the above they are talking about is the office of the area member of parliament. Now, from the name of the first suspect, who is Mavado, that name sounds to have an origin in Jamaica. And we all know that those youth from Jamaica are affiliated to cults like the Gaza that we know. We also have another one called Vybz Kartel, ambao vijana wa Kenya sana wamejipa hiyo majina. Sisi tunaonya viongozi wa taifa la Kenya, mwache kutumia vijana wetu vibaya. Sasa ona hao vijana ni wale ambao wanatumia madawa kutokana na hiyo majina nimetaja, walitumika kwa ubaya. Instead of empowering the youth, the same youth are being paid very few coins to end the life of a man who was full of life. Na ndio maana juzi nilikuwa namwambia our area MP pia, ambaye alikuwa anaambia vijana wetu kwamba mkisikia mtu anani criticize, huyo mtu mumshike mpeleke polisi. Mambo huwa inaanza vile haya ilianza hivi.
Alafu wakaweka vijana wakakata ndugu yetu. Tuliona akishonwa hospitalini. One week later tunaambiwa amekatwa shoka. Nyinyi wa Kenya mtakubali hiyo ujinga wa kiimla uendelee? Mtakubali vijana wenu wamalizwe kabla kutimiza ndoto zao? And what has the Inspector General of Police of the said office done? Kwa sababu hao vijana ambao tunashuku walifaa hata kuambiwa wakuwe wanaripoti kwa hiyo police station kila siku, lakini kufikia sasa mpaka tunaambiwa mwili ya Raymond imepelekwa Kericho County. If you believe that you are innocent, why do you think that you had to take the body of the deceased outside Nakuru County? Na huku town ndio tuko na facilities mzuri za kuweka huo mwili. So enough is enough. Thank you so much. Allow me this minute, with your honor, with your permission, to welcome the one of the Bunge la Mwananchi Nakuru members, and that is none other than Benson Amanza. Amanza.
Amanja.
Okay.
Amanja.